Amefariki ni nani yako na msiba uko wapi?
Aliyefariki ni kaka yangu. Msiba uko Makumbusho.
Okay. Na yeye labda Kariakoo alikuwa anajishughulisha na shughuli gani?
Alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ana duka la nguo. Jengo lililodondoka ndo alipo ofisi yake ilikuwepo pale.
Pale ghorofa lilipondoka na alikuwa yuko pale.
Ndo ofisi yake ilikuwepo pale.
Na ni kakako. Yule siku ilikuwaje labda mlikuwa mmewasiliana? Mna hulka ya kuwasiliana naye?
Yaani siku hiyo maana ilikuwa asubuhi, tulikuwa tumetoka kuwasiliana kama jana yake. Lakini siku ya asubuhi tu napata taarifa kwamba jengo la Kariakoo limedondoka. Kufuatilia kumbe ndo jengo ambalo anapofanyia kazi baza yangu ndo limedondoka. Kumpigia simu akawa hapatikani, ndo wakaja nani waokoaji pale, wamehangaika hadi jioni, kuja kuambia amepatikana huko Amana, lakini amefariki.
Na mnaishi na mama yenu? Mnaishi na mama yenu.
Lakini msiba utasafiri kwenda Tabora Nzega.
Na huyu hapa nani?
Huyu ni kaka yangu, huyu dada yetu,
Na huyu ni dada yenu. Kwenu mko wangapi?
huyu ni mtoto wa baba mkubwa.
Pole sana.
Asante sana, lakini tunashukuru serikali, japo huyu kaka yangu alikuwa na mfanyakazi wake mpaka sasa hivi bado hajapatikana. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri apatikane, tutaweza kukaa, tutaweza kusafirisha kwenda Nzega, Tabora.
Poleni sana.
Asante sana.